Ni raundi ya 18 ya Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani siku leo Ulinzi Stars anamwalika wanamvinyo Tusker FC, bingwa mara 12 wa Ligi Kuu Taifa la Kenya. Za mchezo wa siku ya leo, mashabiki wa Ulinzi Stars ambao makao yao makuu yapo kule Lang'ata, lakini pia vile vile yupo mwenyekiti wa klabu Ulinzi Stars mwanajeshi Tial yupo hapa kuweza kushuhudia ngoma ya siku ya leo. Wamekuja kushuhudia mechi za Ligi Kuu Taifa la Kenya. Kamishna wa mchezo siku ya leo John War, pamba nyeupe kwa upande wa Tusker FC, lakini wamepiga pamba nyekundu ikiwa na michirizi meupe kwenye mabega kwa faida ya wanajeshi Ulinzi Stars. Tofauti ya mabao ndio inawatofautisha, lakini wasi kipo imara kabisa. Mwalimu Dunstan Nyaudo anakwenda kusimama na mfumo wa 4 Pilato wa siku ya leo na nahodha Pilato wa leo ni Fano Lomire, anasaidiwa na Oliver Odhiambo, Elizabeth Njoroge Wangui na Lucy Juma. Ya 17 za mchezo wa soka. Lakini upande wa pili mwalimu Charles Sokere, msimu wake wa kwanza kama mwalimu mkuu kwa faida ya Tusker. Fano Lomire, popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana 254. Hii ni Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Ulinzi Stars, Tusker FC yupo ugenini. Hii ni mechi nambari 156. Hii ni sauti ya Beki Zebidika Ali Salim, itakuwa nipo naye sambamba kabisa Charles Onyango Mabululu.
Wafungaji bora wa ligi mpaka sasa Tusker watakuwa wanamtegemea Rano Gam Wesley, lakini kubwa zaidi leo ameweza
Abonga Junior geuza mali upande wa pili, imemfikia Boniface Muchiri, ana kwa ana na Collins Odhiambo Kolo. Mushiri amemtoka kwanza uzuri, analeta ndani, imeguswa nafasi. Oh! Stafford Odhiambo Starboy. No.
wanafanya switch of play nzuri kabisa. Boniface Muchiri mzuri katika 1v1 akampika kweli kweli Collins Odhiambo Guda. Baada hapo akaileta cross ile pembeni, lakini tekniki yake Stafford Odhiambo Starboy ukakosa kufikia lango lake Brian Omondi, lakini ndio kitu ambacho anakitafuta pia huku, hii 1v1 kati yake Collins Odhiambo Guda na Boniface Muchiri, manake Telena Telo Chieng na kuweza kumvuta Yusuf Nasri Mainge ambaye ana
Mushiri tena amchezea Telena uzuri, Telena Ochieng anaileta ndani, umepita. Watengeneza nafasi wanashindwa kuzitumia.
wakati bado amesinzia Yusuf Nasri Mainge alielekea uzuri Telena Ochieng, wachezaji wawili Enosh kuweza kuvamia mpira wa kwanza akashindwa kuweza kuunganisha tu cross yake Telena. Pili, vijana Ulinzi Stars wanatengeneza
Imekatwa kwanza, pili Fredrick Odora ameirudisha. Mushiri Boniface kwake Enos Ochieng Abonga. Wanakataa mashabiki, wanaambia hapana, amezidi.
kwani angle tight kweli kweli kutoka kwa binti Elizabeth Njoroge. Baada hapo naye pia akajutia kweli kweli.
George Kadu msimu wake wa kwanza ndani ya Tusker, mali imepotea. Emilio Okello
Alitumia space uzuri Brian Emilio Okello na akaachilia shuti la chini kwa chini likakosa kufika target kule, lakini jaribio lake lilikuwa bora. Tip save hivi kutoka kwake Brian
Imechezewa madhambi naye Telena amekuwa mchezaji wa kwanza kuingia kwenye buku,
kweli, manake alikuwa amelazimishiwa turnover ile na walikuwa wachache vijana wa Ulinzi Stars, akamua acheze foul ili wenza
anajitengeneza Kadu. Umekula mtambaa panya ule. Watu
pigaji wake George Kadu Shuti kutumia guu lake la kushoto kweli kweli. Hawajatengeneza nafasi ya wazi vijana wa Tusker.
Amefanya sana akiwa na Nzoia Sugar. Inamiminwa ndani huku. Mikata kwanza ameacha mpira. Oh! Abonga Junior ameambiwa ameonekana. Anasema si ameupunch itakuwaje offside?
Tuangalie position yake alikotoka kabla mpira upigwe, tayari alikuwa amezidi.
Kakake anamuuliza ulikuwa unaenda wapi? Ndugu yule anaongea. Pa. Anaileta ndani huku. Cheza na kichwa! Crispin Rambo, porompopo popo. Mzee wa porompopo anaweka kitu kuwatanguliza wana mvinyo. Waliokoa lakini tayari ilikuwa ndani. Baba leo wanapata goli.
Na wamepata goli kwa kutumia kimo chake Crispin Otieno Erambo, lakini delivery bora kabisa. Yalianza kama fullback, alikuwa ameisoma jezi yake Ibrahim Shambi na kimo chake tayari alikuwa mzuri, alikuwa na kimo kweli kweli Crispin Otieno Erambo. Baada ya hapo, kama kawaida yake, akapiga tarumbeta yake kwa kusema kuwa mnasema
Emilio Okello ameupiga mrefu. Ameweka chini Decha. Napigwa pass kwake Eric Naman. Balecho! What a save! Sylvain Rickson Mondi wazi kabisa. Hapa ndo nasema alitumia akili za kuchinja ng'ombe kumchinjia kuku. Aliwekeza sana kwenye nguvu pasi na kuwekeza kwenye akili. Lakini Sylvain Rickson Mondi alitumia mkono wake kuweza kuzuia mali ile.
tu. Sylvain Rick Sule Omondi amefanya save ya maana na bado kwa
Analeta ndani Decha huku.
bado anazidi kutumia ubora wa mipira ya kona, wote walienda kukosa wakati Crispin Otieno
Naanza tena kwake Bilda Bonga Junior. Katikati Ibrahim Shambi Jembe. Simiyu kwake Javan Omondi. Javan ameichanja. Hilary Simiyu anajitengeneza kichwa kila. Oh! Odis. Odis.
sasa ameanza kujumuishwa kwa mchezo. Passing yake Javan Omondi, aliona space, alikuwa anakimbilia Hilary Simiyu, ameupakua kweli kweli Javan, lakini alikuwa anapiga kama shuti hivi, akaichezea kwa kichwa.
Ching. Imefika kwake Mushiri. Katikati kwake Javan. Javan anayo mali bado. Anaenda pembeni kwake Felix Otieno. Ameruka kama bisi. Javan. Javan bado. Javan Omondi. Javan. Javan! Oh! Almanusra. Mashabiki wote wamenyanyuka.
Bora wake akiwa na mpira Javan Omondi anaweza kuchezesha watu densi kweli kweli. Alikuwa anakula space kule, lakini shuti lake mwishoni kiduchu tu likatoka nje ya lango lake kipa yule Brandi. Na sasa Javan yupo mchezoni,
Umehesabu ni mara ngapi sasa amegusa?
zimepita 10.
Serious mno. Boniface Mushiri. Opondo alihakikisha kuwa mpira upo mbali na lango lake.
Kwa natafuta kulia Boniface Mushiri, lakini ulikuwa mbali kidogo na lango la Brand ya kutosha, na ilikuwa nafasi kama ya mkosa tu mtu wa kuunganisha, na ilikuwa nafasi murua kabisa kwake Mushiri.
Na Fanuel Omire Ogwang anayari kuweza kuimaliza mechi ya siku ya leo. Danstan Nyaudo anapiga kofi, huenda ikawa ndiye amepoteza, lakini amefurahia mchezo. Crispin Rambo Rambo Otieno ndiyo mchezaji ambao anawapatia alama tatu za maana kabisa Tusker FC, alama ambazo zinakwenda kuweka uongozini, inaweka nafasi ya kwanza katika ligi.
Eric Naman Balecho anakwenda kutoa somo kwa Pilato wakati labda hajaridhika na maamuzi kadha wa kadha ambayo yamefanyika. Dansa Nyaudo na amekwenda kuunga bogi, yeye pia naye anatoa somo kwa Pilato wa siku ya leo. Mwisho wa siku imetamatika, Tusker FC goli 1, Ulinzi Stars 0. Mekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni Beki Sebidika Ali Salim. Till next time, goodbye.